Israel imeingia katika mazungumzo na serikali ya Sudani kuhusu uwezekano wa kuhamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza hadi nchini humo kama sehemu ya mpango mpana wa kuihamasisha jamii ya Wapalestina kuhama Gaza. Haya yanajiri wakati vita baina ya Israel na Hamas vikiingia mwezi wa 22, ambapo maeneo mengi ya Gaza yameharibiwa vibaya na mamilioni ya watu wakiwa wamelazimika kuihama makazi yao. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la AP, watu sita walio karibu na mazungumzo hayo wamethibitisha kuwa Israel na Sudani wamekuwa wakijadiliana kuhusu mpango huo, ingawa bado haijafahamika wazi hatua ya mazungumzo hayo. Iwapo yatafanikishwa, yatamaanisha kuwahamisha watu kutoka eneo la kivita na njaa hadi eneo lingine lenye pia machafuko na matatizo ya kiuchumi na kibinadamu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema anataka kutekeleza kile alichokiita uhamiaji wa hiari wa Wapalestina kutoka Gaza, kwa mujibu wa maono ya Rais wa Marekani Donald Trump. Netanyahu amenukuliwa akisema kuwa ni sahihi hata kwa mujibu wa sheria za vita kuruhusu raia kuondoka kabla ya kufanya mashambulizi makali dhidi ya wapiganaji waliobaki. Hata hivyo, mashirika ya haki za binadamu, viongozi wa Palestina na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla wamekemea vikali pendekezo hili, wakilitaja kama mpango wa kufanikisha uhamisho wa kulazimishwa wa wakazi wa Gaza, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za kimataifa, hasa mkataba wa Geneva wa 4 unaokataza kuhamishwa kwa raia kwa lazima wakati wa vita. Kwa upande wa Sudan Kusini, licha ya kuwa nchi changa yenye uhusiano wa karibu na kidiplomasia na Israel, bado inakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na vita vya ndani, njaa, ukosefu wa miundombinu bora na wakimbizi wa ndani. Wakosoaji wanaonya kuwa Sudani Kusini haina uwezo wa kuwahifadhi maelfu ya wakimbizi kutoka Gaza, jambo ambalo linaweza kuzidisha hali ya sintofahamu na msukosuko wa kijamii na kiuchumi. Taarifa pia zinaeleza kuwa ujumbe kutoka Israel unatarajiwa kuitembelea Sudani Kusini ili kutathmini uwezekano wa kuanzisha kambi za muda kwa ajili ya Wapalestina. Hadi sasa tarehe rasmi ya ziara hiyo haijatangazwa na pande zote mbili hazijatoa maelezo ya kina kwa vyombo vya habari. Inadaiwa kuwa Israel inaweza kugharamia ujenzi wa kambi hizo za muda. Wakati huo, Misri ambayo inapakana na Gaza imepinga vikali mpango huo, ikihofia kuwa unaweza kupelekea ongezeko la wakimbizi wa Kipalestina kuvuka hadi katika ardhi yake. Maafisa wa Misri wamekuwa wakifanya jitihada za kidiplomasia kuishawishi Sudani Kusini kutokubali kuwapokea Wapalestina. Kwa ujumla, mpango wa Israel umeibua hofu kubwa ya kutekelezwa kwa kile ambacho Wapalestina wanakiita Nakba ya pili, yaani maangamizi au uhamishaji wa pili wa kihistoria kama ilivyotokea mwaka 1948. Watu wengi wanaona huu si mpango wa kuwasaidia watu waliokumbwa na vita, bali ni njia ya kisiasa ya kubadilisha muundo wa jiografia wa Gaza kwa nguvu. Ikiwa Sudani Kusini itakubali mpango huu, huenda ikajikuta kwenye mzozo wa kidiplomasia na nchi za Kiarabu na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu. Aidha, huenda hali ya usalama ya kibinadamu ndani ya Sudani Kusini ikazidi kuzorota kutokana na mzigo mkubwa wa wakimbizi wapya. Mpango huu unagusa nyanja nyingi: sheria za kimataifa, maadili ya kibinadamu, usalama wa kikanda na haki za wakimbizi. Ulimwengu unatazama kwa makini jinsi suala hili litakavyoshughulikiwa. Ikiwa uhamishaji hutafanyika chini ya shinikizo la mazingira kivita na mateso, hautaitwa wa hiari, bali utalazimishwa, jambo ambalo linaweza kuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa Palestina, eneo la Mashariki ya Kati na dunia nzima kwa ujumla.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, Kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.